Na Speaker, kuna vitu nataka kuunga mkono Caleb Amisi, na kuna vitu anaongea na ana make sense, na anasema kwamba kama wewe unajua wewe ni mtu kutoka jamii ya Mlembe ama wewe unatoka Mashemeji, hakuna vile unaweza ruka mkojoo uende ukanyage mafi, na unajua mafi ni nani?
Mlembe.
Mafi inatoka hapo kwa Munyoro. Mafi inatoka hapo kwa Munyoro. Hakuna vile unaweza ruka mkojoo uende ukanyage mafi. Hakuna vile sisi tunaweza mkojoo unaweza toka nje na ikauke na uweke marashi na ikose kunuka. But mafi hata ufanye nini kwa nyumba itanuka tu. So Gachagua ni mafi ingine kubwa sana, ikiwa kwa nyumba itanuka tu, hata ufanye nini ni lazima uitoe.
Kweli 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 kweli.
So sisi hatuwezi ruka mkojo tuende tukanyage mafi, tuende tukanyage mafi. Na Mr. Speaker,
Oya oya nani oya.
mimi huwa nasema hapa, piga tu kelele, lakini kelele unapiga unaenda kuchagua gavana kurudi chini. Mambo ya urais iliisha kitambo. Ngojea mpaka 2032. Hiyo iliisha. Hiyo iliisha kitambo sana. Tukiongelea mambo ya abduction, Speaker, utekaji nyara.
Order, order, member.
Kuna aina tatu ya utekaji, kuna watu tatu wenye wateka nyara watu hapa hii nchi. Watu wa kwanza ni serikali, watu wa pili ni opposition, watu wa tatu kuna group inajitanga activist. Hiyo activist iko na magoons. Kuna watu wanajiita activist, na hao ndio watekaji nyara sana. Wanaweza kuteka nyara na wakuue na kuna kitu cha serikali itafanya, kwa sababu wako na power mingi sana. Wanakuwa sponsored na hawa mashoga. Shoga ya kwanza ni Boniface Mwangi. Hajaishikwa. Na kama anakudanganya, angalia Boniface Mwangi kwa masikio yake. Ameweka on the left, ameweka nini? Hiyo ni sign ya mashoga.
Yesu.
Kama anasema uongo, anipeleke ndani.
Kweli.
Haya.
So wewe ukifuata hao watu, eti wanakuambia one time unafuata mashoga. So hao watu watatu ndio yeah?
Hapana bana. Hapana. Ya Speaker.
Order, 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 order. Nimesema ukifuata Boniface Mwangi. Unajua Kiswahili,
Swali.
Niko na point of information.
Okay, inform.
Ya Speaker, sisi hapa wote tunakuja kuelimishana na kupiga siasa. Unapokuja hapa mbele unafaa kutumia lugha ya heshima, kwa sababu kuna watu nje wanaangalia vile unaongea na waseme wewe ni mzuri ama wewe ni mbaya.
Hii haitapostiwa.
Lugha ya kwanza umesema mafi, na wewe ni mtu umesoma Kiswahili, unaaibisha Waluhya. Hiyo namba 1.
Ona ni information tafadhali. Ana inform member.
Lugha ya pili yenye umeongea chafu, unasema ati ukienda kama ni one time umefuata mashoka. Mimi ni one time, shoka gani nimefuata? Tumia lugha yako mzuri bwana.
Haya, amesha kuinform.
Mheshimiwa, unajua hata shule kulikuwa na watu walikuwa wanakaa mbele na wale walikuwa wanakaa nyuma walikuwa wanaitwa backbenchers.
Sema kinyesi ama lugha mzuri.
Yeye alikuwa anakaa tu kule nyuma, hajui mwalimu anasema nini. Mimi nimesema ya kwamba ukifuata mtu kama Boniface Mwangi,
Speaker, naitwa Bukusu hapa.
Speaker, control hii goon ya Boniface Mwangi. So Mr. Speaker, kuna watu hapa wanajiteka nyara, wanajipeleka, wanakaa kwa nyumba ya side chick, anakaa huko wiki mbili, anatoka, anapelekwa hospitali, anapatikana hajaumia hata place moja, lakini anasema amefinywa. Wewe ushikwe ufinywe, ukose kuumia pahali. Wewe tu ushikwe hapo ufinywe. Tuliona Omosha alishikwa hapo. Ulikuwa tu unaona Omosha akitoka hapo unaona tu sura peke yake. Unajua huyo amefinywa huyo. But hawa watu wa one time wakishikwa, akirudi mtu ako tu sawa. Kitu ya kwanza anauliza bibi yake ako wapi? Hiyo ndio kitu ya kwanza anauliza. Mtu mwenye amefinywa hata uliza bibi yake ako wapi? Anauliza hospitali iko wapi? Mtu mwenye amefinywa. Hawa watu wa one time wakitoka kwa nini? Kwa side chick wanakuja eti wanajifanya wamefinywa, akipimwa hakuna pahali popote amefinywa. Ndugu yangu, kama mnataka uongozi, kuna njia mingi sana ya kupata uongozi.
Ambieni hawa wananchi kitu yenye mtawafanyia hawa, vile Ruto anafanya kazi. Sasa hii SGR imeanza, mimi nitakuwa namaliza 4 hours niko Western. Hiyo ndio kitu nataka tu. Sitaki kitu ingine, sitaki kitu ingine kutoka kwa Ruto. Barabara atengeneze hii Rironi Mau Summit. 4 hours mimi niko Western. Hakuna kitu kingine nataka kutoka kwa Ruto. Hakuna kitu kingine kwa sababu hakuna kitu kingine nataka kutoka kwa Ruto. Ni hiyo tu. So wewe kama unangojea Ruto akuletee bibi, kaa tu hapa kwa gunia. Hauna, si umesema hapa hauna. Kama unangojea Ruto akuletee, kaa tu hapa kwa gunia. Uletee huyo bibi. Mr. Speaker, nikimalizia, watu wa one time wameenda hapa Kisii. Ndio wameongea mbaya sana kwa Simba Arati. Hapa hapa Kisii ni wako kwa Simba Arati. Waheshimu Simba Arati. Na Simba Arati ni one of the ODM deputy party leaders. Lazima aheshimike. Huwezi enda tu Kisii na Simba Arati amehurumia hawa watu sana. Hawajakimbia. Siku nyingine mrudi hapo na muongee hiyo lugha mmeongea. Mtakimbia na tunajua mnakuwa sponsored na Uhuru Muigai Kenyatta. Ile siku ya pesa Uhuru itaisha. Mtajua tu tamu inaenda wapi.